Alo shoga yangu. Hey, ndugu yangu, jana nilivyorudi nimemkuta shemeji yako kafula huyo. Yaani kafula huyo ananiuliza, oh, vitu ulivyonunua viko wapi? Mara sijui pete iko wapi mwenzangu. Ndio. Hey, nikajisahau mwenzio mpaka pete nilivyovua hata sikuivaa. Kwanza, yani jana nimeenjoy jamani. Ndio. Kile kikaka nilikuwa na kizarau lakini we, hey, nimeenjoy sana. Yani katika siku zote sasa jana ndo nimejiona mwanamke na mimi. Nimelizika mwenyewe, nimeenjoy. Yani muda wote natamani hayo mambo. Yani hapa tu niko najichanga changa tena ili twende zetu ile sehemu. Yani sasa hivi mwili wangu kwatu, mwili wangu mwepesi. Hey, mwenzangu siongee sana, mwisho shemeji yako akanisikia nikaharibu. Nisije nikakosa 300,000 nyingine bure.
Shebi, nilikuwa naongea na simu. Msalimie ulikuwa unaongea naye.
Mume wangu. Wala hajanisikia. Amenisikia kweli? Hamna, angenisikia.
Dada, dada, samahani, nilikuwa naomba mshahara wangu wa mwezi uliopita. Mama akanitumia message, kapata matatizo, anaumwa.
Ndo unaongea na mimi hivi umenisimamia, si ndio? Heshima gani hiyo? Wewe si ndio ulikuwa unazungumzia heshima mbele ya mume wangu? Unamtega, yaani unajifanya wewe ndio wewe unajua heshima, si ndio? Kwa umejipendekeza kwamba sijui heshima, sijui kitu. Ndio heshima hiyo unanionyesha mimi? Hem, piga magoti hapo. Hem, sogea kidogo kwanza, nasikia shombo. Sogea kidogo. Usinisogelee. Sogea, sogea, sogea. Ehe. Haya, hem ongea vizuri nikusikie.
Mama kanitumia message, anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mshahara wangu ili nimtumie mama.
We Mage wewe. Umesahau kama umeumwa, eh? Umeumwa kipuuzi puuzi yani. Ile pesa ile ya mwezi uliopita ile ndo nimetumia kukutibisha wewe. Upo? Eh? Toka uje hapa, ushakuona mimi naumwa? Familia yangu, yani mume wangu, mtoto wangu, hata mama mwenyewe ushakumwona naumwa? Wewe umekuja hapa umeumwa kizembe kizembe, ile pesa ndo nimetumia kukutibisha. Umenielewa?
Lakini dada, mbona ulisema kwamba nikiumwa, nguo, kulala, kila kitu ni juu yako, hawezi kunikata?
Hiyo nimekukata kwa sababu umeumwa kizembe kizembe yani. Umenielewa? Hapa hakuna pesa. Pesa hakuna. Yote nishaikata. Kwa Mage, unataka kuniambia hivi huko nyumbani hakuna watu wengine? Yaani kwenye familia yenu? Babako si upo? Una baba? Babako huna? Mbona ulivyokuja hapa uliniambia babako yupo?
Yuko baba wa kambo.
Aha. Kwa baba wa kambo si yuko na mamako? Ehe, yuko na mamako. Kuna dada zako, kaka zako wanafanya nini?
Dada, naomba unisaidie. Mamangu kule anaumwa. Mamangu aniombagi hela ovyo ovyo. Naomba unisaidie kwa sababu mamangu atakuwa kataitiwa, ndio maana ananiomba hela.
Yaani nyie wadada wa kazi mna taabu sana nyie. Kwa kimshahara gani hiki? Kwamba cha kuweza kuwasaidia watu?
Yaani mnajiona kwamba nyie ndo mashirika ya kuwasaidia wenzenu huko nyumbani. Wewe.
Dada, leo tu nisaidie, sitokuomba tena.
Wewe. Mimi sio shirika la misaada. Umenielewa wewe? Nishakwambia pesa yako imetumika kukutibia wewe. Ondoka hapa sasa hivi.
Naomba nisaidie.
Usinipande kichwani. Ondoka hapa nimekwambia. Pesa yako yote nishaikata. Muone vile. Ati pesa yangu si ni pumbavu.
Magi. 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 Magi.
Abe.
Vipi?
Safi tu.
Una shida gani?
Hamna kitu.
Sijakuzoea hivyo ujue. Una shida gani niambie?
Sina shida Shem.
Hamna, sijakuzoea hivyo. Niambie una shida gani? Aha, shida nini?
Mamangu.
Mamako amefanya nini?
Mamangu kanitumia message. Anaumwa.
Oh. Pole sana Magi. Pole.
Asante.
Issue ya mama ni kubwa sana, huwezi kuwa sawa, pole.
Asante.
Na nini zaidi kinamsumbua?
Nasumbuliwa na malaria.
Oh, pole sana, pole sana. Oh, pole. Sasa Magi, usikae kinyonge, sawa? Kwa sababu hata juzi kati si uliumwa lakini umepona, kwa hiyo hata mama atapona, sawa?
Sawa.
Pole.
Asante.
Kuwa na amani, umesikia? Usiwe hivyo.
Sawa.
Tumuombee Mungu, mama atapona.
Sawa.
Sasa basi nenda basi ukamtumie mzigo umsaidie mama. Sawa? Tumie mama imsaidie. Sawa?
Sawa. Ba Shem, utanikata tu kwenye mshahara wangu mwisho wa mwezi ujao.
Magi, mimi nimekupa tu. Hivi vitu vingine hivi ukiviendekeza vibaya sana. Vinapita tu. Kwa hiyo chukua, haina haja kukata kwenye mshahara wako, weka mtumie mama. Sawa?
Sawa, asante Shem.
Usijali, usijali. Mshukuru Mungu.
Sawa. Asante Mungu. Afadhali nipate hela nimtumie mamangu. Moyo wangu utakuwa na amani sasa hivi. Asante Mungu. Mungu ambariki Shem pia. Alipotoa amzidishie.
Ajira, unataka kuniambia ile jana ulivyotoka, ulivyomwaga mume wako akakugaia na hela, ndio ulikwenda kule Kiluvya ambapo ulikuwa umeongea na Eliza kuhusu masuala ya kiwanja?
Amna, nilienda Kariakoo.
Ulienda Kariakoo? Una uhakika?
Ndiyo mama.
Najua siku ile mlivyokuwa mmeongea wewe na Eliza, mimi nilisikia kila kitu. Kila kitu nilisikia. Ila nikajaribu kukuhoji siku ile kwamba kuna hili na ile, ukaniambia sijui masuala ya kiwanja, sijui nini na vitu kama hivyo. Yote ni kwa sababu mimi kama mzazi kuna vitu ambavyo siwezi nikakwambia moja kwa moja kwamba wewe ulizungumza hiki na hiki na hiki, manake maneno mliokuwa mnaongea ni mazito, ni makubwa. Umeona eh? Kwa maana hiyo wewe ulichukua hela jana ukampelekea mwanaume ili akuridhishe.
Mama,
Hajira, wewe ni mwanamke wa aina gani? Huelewi. Kila siku nakwambia hili, kila siku nakufundisha hili, huelewi. Unamaanisha nini? Ni wa aina gani wewe?
Oho, mama. Mama. Kwani shida yako nini mamangu? Eh? Ulivyokuja humu ndani mama, eh? Ndio shida zinatokea kama hizi. Yaani kila nikigeuka hivi upo, kila nikifanya upo. Eh? Mama, hebu nipe basi hata muda niwe napumua kidogo mamangu. Kumbuka wewe umekuja hapa kwa ajili ya kunisalimia, kuniona mimi mjukuu wako na mkwe wako, si ndio mama? Sasa hayo mambo mengine fukunyuku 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 mama siyataki. Siyataki mama.
Mbona unayafanyia hivyo maisha yako? Ni kweli unahitaji uhuru wewe?
Sana mama.
Ni kweli unahitaji amani?
Kabisa.
Mwanangu, unachukua hela ya mume wako. Eh? Unaenda kumuonga mwanaume ili akuridhishe. Kweli? Kweli?
Mama.
Mimi binafsi inaniuma. Sasa kwa mfano angejua mume wako. Akijua mume wako vituko kama hivyo. Kweli Hajira? Alafu kila nitakachokurekebisha.
Hivi mama, hivi ujue toka uje hapa, yani kila ninachokifanya unataka ukijue. Eh? Mama, mimi sio mtoto mdogo mama. Eh? Nilivyokuwa mama sijaingia kwenye ndoa mama, ilikuwa ni haki yako mama kunifuatilia kila ninachokifanya, kila njia ninayopita. Lakini sasa hivi mama, mimi nina mji wangu mama. Eh? Nina nyumba yangu. Eh? Ni haki yangu kujiamlia chochote mama ninachokitaka.
Kwa hiyo mji wako ndio hivyo? Ndio ufanye hivyo mji wako. Watu wenye miji yao ndio wanafanyaje namna hiyo? Eh?
Ah! Mama, naona mimi unaniumiza kichwa kabisa.
Mimi
Mama, hivi kwa nini unapenda kunifuatilia mimi? Eh?
ni mwanangu.
Sawa ni mwanangu, lakini mama mimi sio mtoto mdogo mama, ni maisha yangu haya. Eh?
Lakini unachokifanya ni zaidi ya mtoto mdogo. Unachokifanya wewe ni zaidi ya mtoto mdogo, manake huelewi. Afadhali ya Shadia unaweza ukamwambia kitu leo hivi ambaye ni mtoto mdogo akaelewa kwamba hapa natakiwa nisifanye hivi katika sehemu hii, lakini sio wewe.
Hey, mama.
Ni zaidi ya Shadia.
Mama, toka uniozeshe mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Nimekaa kwenye ndoa miaka mingapi? Nimeishi vizuri na mume wangu. Eh? Hakuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kama hivi sasa toka ulivyotia timu humu ndani ya nyumba hii. Sasa mama, mimi nimechoka. Mimi naona bora urudi kijijini mama, ili kuepusha haya matatizo.
Mimi
Mama, mimi naomba ukajiandae, uandae vitu vyako vyote. Naomba mama urudi kijijini na kupeleka stendi sasa hivi.
kwa hiyo niondoke kwako.
Mama, mimi naona tu ukaandae vitu vyako sasa hivi nikupeleke stendi uondoke urudi kijijini.
Mimi siwezi kung'ang'ania hapa kwa sababu sio kwangu, ni kwako wewe na Mponji ambaye ni mume wako. Ila nakuonea huruma. Nakuonea huruma.
Mama, unawaza tena kunionea huruma? Mimi huruma ya nini?
Sasa mimi naondoka.
Safi sana mama.
Umenihakikishia kwamba utakuwa na amani.
Amani mimi ninao muda wote. Mimi na amani.
Haina shida. Mimi naondoka kwako. Ila mimi ni mzazi. Kama kuna lolote litakufika, karibu kijijini. Karibu kwenu kijijini, kwa sababu kule ndio kwenu. Hapa kwako na Mponji, lakini kule kijijini ndio kwenu. Naondoka mwanangu ili upate amani.
Sawa mama.
Kila la heri.
Haya, kajiandae mama. Chap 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 chap. Ah.
Hizo sio shida zangu. Bora tu uondoke afadhali, maana ananibana. Mungu mwenyewe hanibani kama hivi unavyonifuatilia. Hey. Bora tu jiandae.
Naenda wapi?
Mimi naenda kijijini. Naenda kijijini kwetu. Mimi nilivyokuja hapa nilikuwa natoka kijijini kwetu. Kwa hiyo naenda huko. Siku moja utakuja kule. Nikwambie kitu. Umpende sana dada Mage. Umpende Mage. Mage anakupenda wewe. Mage anakupenda wewe na wewe umpende. Umenielewa mjukuu wangu? Ubaki salama.
Usilie. Usilie.
Mimi silii. Ila nitakukumbuka sana. Aya, ubaki salama. Ninaenda kubeba nguo zangu niondoke. Kweli si hadia wangu. Kweli.